الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى واتقوا النار، فإن أجسامكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم، إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. قال الحافظ الطبري رحمه الله: في هذه الآية الدلالة الواضحة على النهي عن مجالسة أهل الباطل من كل نوع من المبتدعة والفسقة عند خوضهم في باطلهم ونحو ذلك. كان جماعة من الأئمة الماضين يقولون تأولا منهم هذه الآية أن المراد بها النهي عن مشاهدة كل باطل عند خوض أهله فيه. انتهى كلامه رحمه الله. وقال الحافظ البغوي رحمه الله: قال الضحاك عن ابن عباس رضي الله عنهما: دخل في هذه الآية كل محدث في الدين وكل مبتدع إلى يوم القيامة، إنكم إذا مثلهم، أي إن قعدتم عندهم وهم يخوضون ويستهزئون ورضيتم به فأنتم كفار مثلهم، وإن خاضوا في حديث غيره فلا بأس بالقعود معهم مع الكراهة. انتهى كلامه رحمه الله. عباد الله، النهي عن مجالسة المشركين والمنافقين والعصاة ومفارقتهم واعتزال أماكنهم والنهي عن السفر معهم دلالة واضحة على صحة العقيدة وصواب البصيرة ورجاحة العقل. أيها المسلمون، Uislamu ni dini yenye miko. Miko haitaki kutanganywa na chochote kichafu, kwa sababu ni dini yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye amesafika na kila aibu na kila upungufu, na dini yake haiwezi kuchafuka na chochote kichafu. Kwa hivyo hii mafuhumi ni mafuhumi ambayo kwamba hughibu kwenye ufahamu wa watu wengi kwamba Uislamu ni dini yenye uchoyo kivyake.
Uchoyo kwenye mambo yake, uchoyo kwenye akida yake, haikubali kuchanganywa kabisa. Uchoyo wenyewe maanisha ni huno, yani haukubali kuongezwa chochote, haukubali kupunguzwa chochote. Ni dini iliyosafika inayotoka min indi hakimin khabirin wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalik, ikiwa sifa ya hii dini ni namna hii, idhan itakuwa dini hii yakataza Muislamu kukaa na wachafu. Madamu dini ni safi, basi yaamrisha kukaa na wasafi. Haiwezekani hata siku moja hii dini iwe yatuamrisha sisi kutangamana na wachafu, melhaithu sisi ni wasafi. Wasafi wa kimoyo, yani wa kiitikad, wasafi wa kimwili, wasafi wa kinguo. Huu ndio Uislamu wetu. Lakini leo niko kwenye usafi wa kimoyo na usafi wa kiakida. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kitabu chake, kwenye hii aya, ametukataza kutangamana na wachafu wa kiakida, wachafu wa kimaadili, wachafu wa tabia. Hapa ndipo hatujafahamiana bado. Na akatuambia kwenye hii aya, atakaye kukaa na watu kama hawa, yeye ni mmoja wao. Innakum idhan mithluhum fala taqudu ma'hum, msikae nao. Wewe ukaenda ukashindana ukasema mimi nitakaa na wao, hakaa na wao. Sasa sikiza hukumu ya Mola wako juu yako. Ukikaa na wao, innakum idhan mithluhum, wewe ni mmoja wao. Kwenye hii aya Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala fa'ila al-munkar, ay ja'ala hadira wa shahida al-munkar kafa'ili. Hii ndio faida tunatoa kwenye aya. Ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hii aya hadira al-munkar, alohudhuria munkar wowote wowote utakaokuwa ule munkar, kafa'ilihi, ni kama alofanya. Hata kama kwenye moyo wake yuachukia hataki, ni kama alofanya. Ni sasa amenuia, ni sasa hakunuia, ni sasa amekwenda yuachukia, ni sasa amekwenda yuafurahia. Alhukm am, wal billah. Na lolote litakao kuwasibu wale, ikishuka amri ya Allah na wewe itakufuata moja kwa moja, utakwenda na wao, lazima utakupata, hata kama walikuwa hauhusiki na wao. Lakini hii ni min shu'mil maasi, ni ukorofi ile maasi itakutapakia, itatapakai kutanganya na wewe hata kama ulikuwa hutaki, kwa sababu ulikuwa sehemu hizo, ulikuwa sehemu hizo. Hii aya fiqh yake ni hiyo, haifungwi kwenye upande wa mmoja tu. Aya yaenea yoyote aliyekaa na mushrik mithluhum, yoyote alihudhuria majalis za bid'a ni mfano wao, kama wao. Yoyote alihudhuria majalis za fisq na fujur na khana ni mmoja wao. Kila majlis yoyote alihudhuria majalis yoyote, yeye ni mmoja wao. Hii ndio hukumu ya Allah kwake, si mimi. Kwa hivyo hii aya inatufeka kwenye rada, tuwe macho tunapokwenda na tunaporudi na tunapokaa kwenye mikao yetu, tunakaa na kina nani? Kwa sababu wale unaokaa nao wewe ni mmoja wao, wa khalas. Hata ukasema mimi kwenye moyo sitaki, hii ni hukumu ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haina faida kutaka kutoa udhuru, oh, nilikuwa hivi wala mimi nilikuwa nimekwenda kufanya hivi, hataki kujua unakwenda kufanya nini. Hukumu yakun wahid. Ibadallah, hili jambo lenye kusikitisha sana. Ukitazama hali zetu sisi leo Waislamu, tulivyo wainga wajinga sana kwenye itikadi yetu, tulivyo kwamba hatuuelewi Uislamu, japo kuwa watu wasema sisi Waislamu bwana, tumezaliwa Waislamu, utauelewa Uislamu. Wallahi ni urongo. Ukitaka kujua ni urongo, angalia hali zetu kwenye misimu hii. Angalia tu hali zetu, zitendo zetu, tabia zetu, tuko vipi. Ni kweli Muislamu ikiwa anafahamu hii aya maana yake aweza kwenda kwenye fuo za bahari na kwenye danguroni chafu kutangamana na wachafu? Aweza? Wallahi hawezi.
Hii ni dalili kuonesha aqida hatujui, yataka tusome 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 kila siku aqida mpaka tufahamu. Na lau kama sisi aqida zetu ni safi, wallahi hatuwezi kutangamana na watu wachafu. Kwa hiyo zile zitendo za Waislamu leo zinazofanyika kwenye fuo za bahari, kwenye madanguro, kwenye mabarabara, ile ni alama Uislamu hatuujui. Ndio maana hao tuteka sasa. Tuteka. Sema angalia shawapa hawaelewi hata dini yao. Wao mko waijua dini yetu kuliko sisi. La ilaha illa Allah. Utakuta kwenye munasabati zetu hawaji. Hutuatie wenye sisi ndo wakarimu. Nyoyo zetu wakarimu wakubwa sisi. Tumejaza mafuo, tumejaza mabarabara, tumejaza kila aina ya fusuq kuwafurahisha watu ambao kwamba minasaba ni zao kama hata si zetu. Na tena ile minasaba za husu dini zao wao hazihusu dini yetu ya Kiislamu. La ilaha illa Allah. Huyu mtu hali yake mbele ya Allah atakuwa vipi? Anayehudhuria sehemu hizo. Anayehudhuria sehemu hizo za lahu na masherehe kama hayo, huyu mtu mbele ya Allah hali yake itakuwa vipi? Hebu kaa ujiulize. Allah sema innakum idhan mithluhum. Na pengine ukimwambia yataruka, wewe atakunitoa kwenye Uislamu na mkwenda mwenyewe. Amkwenda mwenyewe kuyatafuta hayo. Sasa wakitoa hukumu ya Allah juu yake huruka, haitaki ile hukumu. Kama huitaki hiyo hukumu uliendea kufanya nini huko? Kwa hivyo utapambana na aya hii ya Mola wako, si mimi, na si maneno yangu. Hii ni Qur'ani bwana, si hunukutu. Hunukuu hatutii yetu. Kwa hivyo mimi nimesimama hapa kuwa nasihi Waislamu, ndugu zangu Waislamu. Jamaa, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min alhaq? Hatuoni haya sisi? Alam ya'ni lilladhina amanu, hatukomi jamaa, tukarudi nyuma kwa Mola wetu. Tutaendelea na tabia hii sisi mwaka nenda mwaka rudi mpaka lini? Hatuoni haya. Ingawa mwaka huu tukasema hatufanyi tena na tumetubu na hatutofanya tena kufuatana na kwenye sherehe za watu za batil. Tutakoma lini? Basi Mola wetu atuuliza haya, alam ya'ni lilladhina amanu, bado kwani haijafika mufanye khushu'i sasa mrudi nyuma mtubie, au mtaka mauti tufikie kwenye hali hiyo ndio tutafurahi? Wallahi hadhi mau'idha adhima. Kwa hivyo nasaha ni lazima tupeane. Saa nyingine ni maneno kweli ya uchungu, huenda mtu yakamkera, lakini itabidi tueane radhi, kwa sababu kutafuta radhi za Allah ndiyo msingi. Hata kama mwingine hataridhika, bora tu Mola wako ahuridhika, hii hutosha. Kwa hivyo ukweli lazima uzungumzwe. Huu si Uislamu aliotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam abadan. Uislamu aliotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio huu kwenye aya. Sehemu kama hizo mbwa kukimbia sisi tukawaepusha na watoto wetu, sio kutoka tukenda tukahudhuria. Alafu ukiambiwa hukumu yako wewe ni mmoja wao utaruka, hutaki. Sasa uliendea kufanya nini? Kwa hivyo sisi hatuna lugha nyingine. Innakum idhan mithluhum. Hii ndio hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama si mmoja wao alikwenda kutafuta nini huko? Ina ni mmoja wao. Wal iyadha billah. Ibadallah, hii aya Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja pia kwenye hadithi baada hii aya, hadithi kadhaa kuonesha mafuhumu ya hii aya na kwamba hukumu ya hawa wanaohudhuria khana na fusuq mithluhum. Sawa sawa ni makama sehemu za bid'a, ni sawa sawa ni sehemu za fisq, ni sawa sawa sehemu za munafiqin, sehemu za mushrikin, alhukmu wahid. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia kwenye hii hadithi ya Umar radhiyallahu anhu wa radhah عند أحمد والترمذي في الجامع وغيره، يقول عليه الصلاة والسلام: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يجلس على مائدة يدار عليها الخمر. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, fala yajlis ala maida yudaru alaiha alkhamr, akaifunga na iman. Kama kweli wewe ni mu'min kweli, usikae sehemu khamri yazungushwa. Hakusema kunwa, hata kama hunu, yani hata kama wewe hunu, usikae mahali walevi hulewa, wewe uko pale. Ati mimi silewi, lakini nakaa naangalia. Wewe ni kama wale walevi. Yale mambo yanayofanywa na wale walevi, yale yale utaandikiwa. Ja'ala Allahu fil aya hadira almunkar kafa'ilihi innakum idhan mithlu. Wote kwenye ile baraza huifaa waitwe walevi, hata kama halewi afaa kisheria waitwe walevi, na huyo ambaye halewi hukumu yake ni kama wale walevi. Lidhalik wakati wa Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah aliletewa watu walevi, akaambiwa ya Amira Mu'minin, hao tumewapata hulewa khamr. Akasema wapigwe jaldi ya khamr wote. Akaambiwa kuna mmoja wao inna fihim saima, inna fihim saima. Kuna zaidi tashuku mtu amfunga atalewa vipi naye mfunga? Akaambia kwenye ile baraza kuna bwana mmoja hakuwa analewa, yeye alikuwa hata amefunga kamwe, lakini alikuwa tu amepatikana, walikuja kushikwa wale na yeye akasombwa, okay. Lakini yeye hakuwa amelewa, alikuwa hufunga kamwe kwenye ibada. Kuna zaidi. Akasema Umar rahimahullah, bihi ibda'u, anzeni jaldan, huyo ndo anze naye. Kama alokunywa khamra akapewa hukumu kama alokunywa khamra, anzeni na yeye kumtandika yeye kwanza kabla hata wale walevi. Kisha akasema alam tasma'u qawla Allah ta'ala وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم. Huyu aya haijui, mbona kwenda kukaa na wao? Na Allah sema fala taq'udu ma'hum. Yeye kwa hivyo madamu ameshindana amekwenda kukaa na wao, anzeni jaldi na yeye. Kwa hivyo ukikaa kwenye meza ulevi usambazwa, wewe hata kama hulewi tutakutanganya wewe na wao. Sasa hukumu hadha hu falinsan ya'taz bidini. Uislamu ni kitu tutakachojitaz nacho, ni dini ambayo kwamba subhanallah yataka uinue kichwa kwamba Allah amekupa neema ya Uislamu. Wataka nini mambo ya uchafu kutafuta? Na wewe umepewa dini safi min indi hakimin khabir. Ibadallah, min al-adilla ya hili jambo vile vile fi sahih al-Bukhari, sikiliza vizuri, min hadithi Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala sema عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن ناسا من المسلمين كانوا مع المشركين يكثرون سواد المشركين. Walikuwa Makka hawakugura. Amri ya hijra ilipotoka watu wagure waende Madina, wao wakasema watabakia pale pale, watafisha Uislamu wao, wale makoresho siwajue. Wale wengine walihama na mtume kwenda Madina, wao hawakutoka, wakabakia, lakini walikuwa wakificha Uislamu sababu kijulikana itakuwa shida. Sasa Ibn Abbas asema walibakia pale Makka na mushrikun yukathiruna sawadahum. Hii ndo illa, wanaongeza idadi yao. Kwa sababu mimi nje nikiangalia hawa mushrikun, siwezi kusema hapa ndani kuna Muislamu, nitasema wote mushrikun. Kwa nini? Kwa sababu sheria imenikataza kwenda kuingiza idadi kule kwa mushrikun. Sifai kwenda kuingia mimi nikakaa sehemu wao wako na mimi nikajiingiza. Wakihesabiwa wataonekana wao wengi na kumbe kuna Waislamu kadhaa pale ndani. Hii inaitwa takfir sawad al-mushrikin, kukithirisha idadi ya kufar. Umeona mikao yao, wewe usikae kule. Ukija hisabu utahesabiwa wewe mmoja na wao. Lidhalika majalis kama hizo takasheria kwamba epuka. Sasa hawa walipokataa kugura, zita za Badri zikaja, wao wakatoka na mushrikun dhidi almuslimin. Sasa hajui wafanye nini, maana hawa hakugura. Sasa wakabakia kwenye jeshi kule la kufar na wao muslimun kwa siri. Sasa bahati mbaya, fayati sahmu fayurma fayusibuhu, Waislamu wakirusha saham mishale, wakarushia silaha, wakawapiga na wale Waislamu wakawaua. Hawakugura, hawakuhajiri, walikaa kule, shore yao. Adhabu ikija iliwapata na wao, wakauawa na wao Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu walikwenda kuongeza grupu lao, walikuwa kwenye grupu hilo la mushrikun. Sasa kitakacho kuwafika wao na wewe kitakufika, hata kama Muislamu, alafu mbele mbele huko mbele ya Allah utakwenda kuona. Hadha hu. Kwa hivyo Muislamu atakajichunge na mambo. Fayusibu ahadahum fayaqtulu au yadhribahu fayaqtulu. Ndo Allah akashukisha hii aya, innal ladhina tawaffahumul malaika dhalimi anfusihim, walijidhulumu nafsi zao hawakugura, wakawafuata Waislamu. Sasa walibakia kwenye grupu la mushrikun, mishale ikija na wao wakauawa, si kwa kusudi, wale Waislamu moja wote ni kufara wale. Na wewe unapokwenda kujiingiza kwenye grupu la kufar, kitakachokuja shore yako kitakusibu. Kitakachokuja Shauri yake kutakusibu. Hii ni ikiwa mtu amekwenda hajaridhia yale yaliyoko pale, lakini akienda kwa kuridhia na kupenda na kuyataka yale, yeye ni kafir kama wao. Wal iyadhu billah. Limadha? Lianna Allah qala innahum idhan innakum idhan mithluhum. Akienda kwa kuridhia na kukubali na kupenda yale mambo, خلاص atakuwa ni mmoja tu katika wao. Intaha. Hii ni yule aliyokwenda anachukia na bado hajataka. Adhabu ikija tamchanganya, alafu yuhsharuna ala niyatihim, watafufuliwa kulingana na nia zao, kama kwenye hii riwaya ya pili ya Muslim min hadithi Aisha radhiyallahu anha, asema Aisha radhiyallahu anha amnukum Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-ajabu inna unasan min ummati yaummuna al-bayta birajulin min Quraish, walikuwa wakiongoza al-Kaaba na akiongoza Masjid al-Haram, na imamu walikuwa ni wahid min Quraish, lakini walikuwa ni watu usa fajara. Asema Mtume sallam, fa idha kanu bil bayda, walipofika sehemu inaitwa al-bayda, kwa watu waovu na maasi, asema Mtume sallam, khusifa bihim, ardhi iliwameza. Allah subhanahu wa ta'ala aliamrisha ardhi iwameze kama ilivyofanywa Qarun, ikawafika hiyo. Faqulna, Aisha sema nikamwambia ya Rasulullah, akamuuliza swala, akamwambia inna at-tariqa qad yajtami'u an-nas, kwenye barabara ile sehemu walioko hawa watu, waweza kuna watu wengine hawako na wao, wako majirani nao lakini hawako na wao, itakuwaje adhabu na wao iwachukue? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, fihimul mustabsir, kuna yule aliyehudhuria pale kwa kutaka na kwa kujua ankuja kufanya nini. Wa fihimul majbur, kuna yule aliletwa kwa nguvu hataki. Wa fihim ibnu sabil, kuna anampita njia, lakini madamu amepita sehemu za maasi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam yahlakuna mahlikan wahida, wataangamizwa wote mpaka wale wapita njia, madamu wamepita sehemu za fahisha za maasi, min al-shirki wal-bid'i wal-kufri wal-fusuq. Ukipita tu sehemu hizo ukorofi wake itakushika, ule ukorofi ile sehemu na wewe itakutanganya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtia ndani mpaka mpita njia. Mpita njia ana hatia gani? Lakini madamu umepita sehemu hizi chafu, na wewe utakwenda. Yahlakuna mahlakan wahida. Haya, huyu ikiwa ni mpita njia sehemu hizi chafu, hukumu yake ni hii. Aliyokwenda kwa kupenda, aliyotoka nyumbani asema nenda kusherehekea na mushrikun pamoja na wao, huyo atafanywa nini? Mtajua, kila mtu atafahamu sasa. Hicho ni kiasi, kakisie mwenyewe. Mpita njia pia atasombwa na adhabu, ana hana hatia na upita njia. Yule aliyotoka nyumbani yuenda haswa kwenye ile mnasaba, kwenye fuo za bahari, yeye atakafanywa nini? Hadha hu. Mwisho hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema yahlakuna mahlikan wahidan wa yusduruna masadira shatta, na wakifufuliwa sasa hapo kila mtu kwa nia yake, lakini adhabu ikija ukorofi wa ile maasi na wao itawatanganya. Kwa hivyo hiyo ndo hukumu, ndo hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inaposema yasduruna masadira shatta, yani watafufuliwa kwa nia zao. Yab'athuhum Allahu ala niyatihim, Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua kwa nia yao. Kwa hivyo la shaka aliyekwenda kwa kupenda na kwa kuridhika na yale mambo na kwa kutaka, huyu ni muovu kuliko aliyopita njia na kuliko aliyokwenda akiwa anachukia. Wa fi riwayati Ummi Salama, katika riwaya Ummi Salama qala, akamwambia kaifa biman kana kariha, vipi hukumu ya mtu aliyehudhuria mahali pachafu lakini wachukia lakini akahudhuria, hana raha, amehudhuria huku yachukia, hukumu yake na huo nini? Qala, Mtume akamwambia yukhsafu bihi walakin yub'athu yawm alqiyamati ala niyyatihi, atasombwa na adhabu naye, lakini siku ya kiyama kifufuliwa kwa nia yake. Hadithi nyingine ya hadithi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu inda Abi Ya'la wa ghairi عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Mtume صلى الله عليه وسلم asema man kathara sawada qaumin fahuwa ma'ahum. Man kathara sawada qaumin, atakaye kwenda kukithirisha gurupu ya watu, fahuwa ma'ahum, yeye atapata hukumu yao, atakuwa pamoja na wao. Adhabu ikija na wao itawachukua, hata kama walikuwa Waislamu, shauri yao. Wa man radhiya amala qaumin, sasa aliyekwenda na akaridhia yale yanayofanywa, yale uchafu unaofanywa, ameuendea haswa kwa kuupenda au taka, man radhiya amala qaumin Kana sharika liman amila. Sasa atakuwa ni mshirika haswa, yani ni mmoja katika wao. Hii ya kwanza ni yule aliyokwenda bila ya kuridhia. Ya pili ni yule aliyehudhuria hizi hafla chafu kwa kupenda na kwa kuridhika. Yeye hukumu yake ni kama yule mubtadi au yule kafir au yule mushrik au yule munafiq pale sehemu wako wao, hukumu yake na yake sawa sawa kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyohukumu kwenye kitabu chake. Ibadallah, hili ni jambo la ambatana na akida yetu. Kama hulijui leo jua. Dini yetu ni safi, haitaki uchafu. Haitaki uchafu wa kiitikadi, wala uchafu wa nguo, wala uchafu wa mwili, wala watu wachafu. Epukana nao, kaa safi, kaa kando. Sisi tuna tauhid khalis, tunataka uchafu gani mwingine? Ittaqullaha ya ibadallah. Yatosha jamaa, tushaasi ya kutosha. Hebu sasa tutubieni bwana, turudi nyuma. Umri umekuwa sasa, tumetoka ndevu nyeupe tumejaa hapa tunazo. Hatuchoki. Tutachoka lini sisi kumuasi? Fa idha ghadiba Allah, atakapo kukasirika Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja atafute mahali sasa ingie. Itakuja adhabu kwa watu wote, hakuna mtu atatoka. Kwa hivyo lazima tuonyane, tukatazane munkar, ndio tusalimike sote, kwa sababu tukinyamaza tutasombwa sote. Kwa hivyo lazima kwenye jamii kuweko watu wanaokatazana munkar na naamrishana mema. Allah subhanahu wa ta'ala yuhadhiruna fi hadhihi al-aya haythu yaqul: yawma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdara wa ma 'amilat min su' tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، عباد الله، ويقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: لا يجوز لأحد أن يحضر مجالس المنكر باختياره لغير ضرورة، كما في الحديث أنه صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يجلس على مائدة يشرب عليها الخمر. ورفع لعمر بن عبد العزيز رحمه الله قوم يشربون الخمر فأمر بجلدهم، فقيل له: إن فيهم صائما، فقال: ابدأوا به، أما سمعتم الله يقول: وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى تخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. بين عمر رحمه الله أن الله جعل حاضر المنكر كفاعله، ولهذا قال العلماء: إذا دعي إلى وليمة فيها منكر كالخمر والزمر لم يجز حضورها، وذلك أن الله تعالى قد أمر بإنكار المنكر بحسب الإمكان، فمن حضر باختياره ولم ينكر فقد عصى الله ورسوله بترك ما أمره. وإذا كان كذلك فهذا الذي يحضر مجالس الخمر باختياره من غير ضرورة ولا ينكر المنكر كما أمره الله هو شريك الفساق في فسقهم فيلحق بهم. انتهى كلامه رحمه الله. إن السلامة من ليلى وجارتها ألا تمر بواد من بواديها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبي الله أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم من أراد بالمسلمين والإسلام سوءا فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدبيرا عليه. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا شر الأعداء بما شئت وكيف شئت. اللهم اكفنا شر الأعداء بما شئت وكيف شئت. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا واهد بنا واهد شباب المسلمين وردهم إليك ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا واهد شباب المسلمين وردهم إليك ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا واهد شباب المسلمين وردهم إليك ردا جميلا. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.